Ikatetewa watoto wangu wamekuwa kichwa gumu, dhabihu ikanena kwa ajili yao katika jina la Yesu. Mwambie Bwana afungue milango, mwambie Bwana afungue njia. Wamekuwa kisirani nyumbani. Oh, hii dhabihu kutetee. Kuanzia leo utasikika, kuanzia leo watakusikia, kuanzia leo watakuheshimu, kuanzia leo utasikia utofauti, sauti yako itabadilishwa. Oh, macho yako itafunguliwa, masikio yako itafunguliwa katika jina la Yesu. Rakatabagarabaya rikamaganabasia rikamagandabaya. Baba watetee, Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, kumbuka hizi vipawa katika jina la Yesu. Baba wakumbuke, Baba wakumbuke, Baba wakumbuke siku ya leo, wakaona utofauti, wakaona utofauti, wakaona utofauti, wapokupokee, wapokee maisha mapya. Hii dhabihu ikawatetea kwa jina la Yesu. Makatabagada werakairirikana, endelea kumwambia Bwana, usinisahau, usinisahau. Hii dhabihu ikanitetea Bwana, usinisahau. Ondirikane ũmũthĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Ririkana Ngai wakwa, ndĩ mwana waku. Ririkana Ngai wakwa, nĩngwendete. Ririkana Mwathani, he maũndũ marahinyĩrĩria, ũka nĩguo Ngai ũndetere ũmũthĩ, unitetee leo, uondoe bahari, uondoe bahari, kila machozi ukaivute, ukaondoe kila laana, ukaondoe kila mikosi, ukaondoe Bwana kila roho ya kuzuiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Touch rababababa, njia zifunguke, njia zifunguke, hiyo huduma ifunguke, hiyo huduma ifunguke, ifunguke katika jina la Yesu. Hiyo huduma ifunguke Baba, hiyo huduma ifunguke kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Dhabihu hii ikawatetea, dhabihu hii ikawatetea, dhabihu hii ikawatetea kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Simama kwa miguu yako. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Songea hapa sasa, songea kwa madhabahu. Songea mbele sasa vizuri. Songea vizuri hapa. Wanaume wakae pande hii, wamama wakae pande hii. Songea sasa. Come on, come on. Huyo dada alisema ataokoka. Tafadhali niangalilie. Yes, inua mikono yako. Yes. Yakatabagarabashanda. Rikamaganabasikataba. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu. Thank you. Thank you. Kuja hapa. Njoo, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Katika jina la Yesu, piga magoti yako. In the name of Jesus, inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Ninaomba unisamehe. Futa majina yangu kwa kitabu cha mauti. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimemkataa shetani na mambo yake yote. Nimemkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu. Niokoe Bwana na unitakase. Nitakutumikia pamoja na familia yangu. Kwa jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, mwenye nguvu na mwenye uwezo, ninaombea huyu dada amekiri kwa kinywa chake ya kwamba atakutumikia, ya kwamba atakupenda. Baba mbariki, Baba muinue, inua maisha yake mara tena. Vitu vyote ambavyo ilikuwa imeibiwa na shetani na irejee kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Natangaza maisha mpya, imani mpya ikaibuka ndani yake kuanzia safari hii ambayo anaanza siku ya leo. Ninaomba Roho wa Bwana ukamwezeshe, ukamsaidia, ukamsaidia, ukamsaidia katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utamsaidia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu naomba na kuamini. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Umekaribishwa kwenye JCM kama mwamini mpya. Niombe mama atakayemkaribisha kwa furaha.
Karibishe kwa furaha katika jina la Yesu. Basi kaa hapo, kaa hapo tu, uniangalie. Inua mikono yako vizuri. Father, in the name of Jesus. Bwana, unaweza. Mahitaji ya watu hawa unawajua, siwajalie tu neema yako. Wanakupenda, wanakupenda. Waondolee mikosi, waondolee hasara, waondolee kila maroho ya kuwafuata na kuwanyanyasa. Baba, ukawaonekanie, Baba, ukawainue katika jina la Yesu. Wakawa wapya siku ya leo, wakapokea nguvu nyingine ya kufanya kazi yako. Waumbie moyo mwingine kama ule wa Daudi, moyo safi, moyo wa ushujaa katika jina la Yesu. Nimekaza kila roho ya uoga, nimekaza kila maroho ya kuwafuatilia, every evil, every demon katika ulimwengu.